بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 27 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1447, katika darsa ya kitabu Sharh Shurut as-Salah wa Arkaniha wa Wajibatiha لشيخ الإسلام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، لفضيلة الشيخ العلامة عبد المحسن ابن حمد العباد البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia موضوع ya furudhu الوضوء, na furudhu الوضوء ni kama mfano wa nguzo za wudhu, vile viungo ambavyo ni wajibu kuviosha au kufuta katika hali ya kutawadha. Kama kawaida, mwanzo tutasoma matn, kisha hii matn tutaieleza katika sharh الشيخ حفظه الله. قال قوله: وأما فروضه فستة: غسل الوجه ومنه المضمضة والاستنشاق، وحده طولا من منابت شعر الرأس إلى الذقن، وعرضا إلى فروع الأذنين، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح جميع الرأس ومنه الأذنان، وغسل الرجلين إلى الكعبين، والترتيب والموالاة. والدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ودليل الترتيب حديث ابدأوا بما بدأ الله به. ودليل الموالاة حديث صاحب اللمعة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما رأى رجلا في قدمه لمعة قدر الدرهم لم يصبها الماء فأمره بالإعادة. Haya ni maneno al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika kueleza faradhi za wudhu, furudhu al-wudhu. Qala الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى: صفة الوضوء جاءت مبينة في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. صفة الوضوء، namna ya kutawadha. Sifa hii imekuja na kubainishwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ففي كتاب الله عز وجل جاءت في سورة المائدة في قوله تعالى. Tukiangalia katika kitabu cha Allah katika suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala sema: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ومعنى قوله إذا قمتم إلى الصلاة أي أردتم القيام لها وأنتم على غير طهارة. Mnapotaka kusimama kwa ajili ya kuswali, ikiwa mko katika hali ya kuwa hamjajitahirisha, basi mwanzo fanyeni haya, ndio tukaelezewa udhu. Wala haimaanishi hapa idha qumtum ila salati, mwanzo wasimama katika swala kisha waswali kisha ndio watawadha. La. Mithlu qawlihi ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Haimaanishi ufanye isti'adha baada ya kusoma Quran, la, ni kabla ya kuanza kusoma Quran.
Ay idha aradta alqira'ata, ukitaka kusoma fanya isti'adha mwanzo. Wa amma sunnatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam faqad ja'at min qawlihi wa fi'lihi sallallahu alayhi wasallam. Ama ukitizama sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo la wudhu, utakuta limepokelewa katika matamshi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitendo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min dhalika, na hadith zilizopokewa zinazungumzia wudhu wa Mtume sallam, ikiwa sikukosea ni takriban hadithi 51 zinazungumzia kuhusu wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mojawapo katika hadithi hizo ni hii tutakayoitaja hapa. Qala an Humrana maula Uthman ibn Affan أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما 3 مرات. Humran asli yake alikuwa ni mtumwa wa Uthman, akaachiliwa huru. Na mtu anapoachiliwa huru, maula alqaum minhum, ataitwa fulan maula fulan. Ukisikia maula fulan, maana yake alikuwa mtumwa akaachiliwa huru. Asema alimuona Uthman radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan, daa biwudu'in, kwa fatha ya wao ni yale maji ya kutawadhia, na wudhu kwa dhamma ya wao ni kitendo cha kutawadha. Daa biwudu'in bimaana ameitisha maji ya kutawadha. Faafragha ala yadayhi ay sabba ala yadayhi min inaihi, akamwaga katika mikono yake kutoka katika kile chombo. Faghasalahuma thalatha marrat, akaosha mikono yake mara tatu. Ay qabla an yudkhilahuma al-inaa tandhifan wa inqa'an lahuma, kwa ameosha mwanzo viganja vyake kabla ya kuviingiza ndani ya kile chombo cha maji, ili ule mkono wake uwe msafi asiyachafue yale maji. Na hapa tupata faida. Kuna baadhi ya watu wadhania kuwa haifai kuingiza mkono ndani ya chombo cha yale maji unayotawadhia, na usawa ni kuwa mwanzo waosha, yani bimaana wamimina maji uoshe mikono yako ikiwa watumia chombo si mfereji, kisha ndio watia maji ndani ya nini, watia mkono ndani ya kile chombo cha maji, na haina matatizo yoyote. Sio maana yake tukitia mkono yale matone yakirudi, sasa yale maji ni mustamal wa mustamal mustamal. Falsafa nyingi hizo hakuna. Masahaba wamfanya na Mtume salama mfanya, wacha ghulu. Kuna wengine mpaka wakitaka kutawadha waingiwa na maradhi ya wasiwasi kwa maji yakirudi tu, kwa hivyo atawadha kwa mbali, atumia kasa, waita kasa hivi, kigongo hivi chafungwa kopo, kisha yale maji yatuliwa kwa mbali hivi, sababu ogopa awe karibu. Na kuoga janaba sasa ndiyo kazi kubwa zaidi kwao. Ile ndoo lazima ijengewe baraza pale nyumbani, iwekwe juu, na haswa wale ambao wako katika sehemu za mashambani hawatumii rashash, yani ule mfereji shawa ile ya juu. Kwa hivyo ajaza ndoo kisha iweweka juu ya mlima, yani weka juu ya sehemu ya juu, kisha atumia kile kijiti na kopo, achukua kwa mbali, anaambiwa tone moja tu likirudi, ni mbwa we binadamu tu, haina shida yoyote kabisa. Chukua kwa mkono osha, haina shida yoyote. Muiyatoa wapi haya mambo ya ghuluu haya? Na nayasema haya pengine wengine mwasikia mwajua mwafanya hivyo, hakupita mipaka tu. Kuna wengine waambizana haifai mtu kukushikia maji kutilia hivi na wewe watawadha. Jamani, haya mambo mwayatoa wapi? Kwa sheria ya nani? Haya yote ni katika zile ghuluu wanazozifanya baadhi ya watu katika jambo la kutawadha. Kwa hiyo wamimina mikono yako yaoshe mwanzo, wamimina yale maji, kisha watia mkono ndani ya maji, haina shida yoyote.
Uthman amefanya hivyo. Faghasalahuma thalatha marrat, sikiza hapo. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, kisha akatia mkono wake wa kulia ndani ya yale maji ya kutawadhia. Hayawi ma mustamal wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yako sawa sawa tu, katia mkono tawadha. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Tamadmada, madmada huwa idkhalu alma fi alfami wa tahrikuhu wa idaruhu thumma ilqa'uhu. Kuchukua yale maji ukayatia mdomoni, ukayazungusha katika mdomo wako, kisha ukayatema, kusukutua. Wastanshaqa, istinshaq huwa jadhbu alma birihi al-anfi liisalihi ila a'la al-anfi wal khayashim. Istinshaq ni kuvuta yale maji kwa nguvu kwa puani, kwa ile pumzi ya pua, ukayavuta juu ili yaingie ndani yale maji. Kisha istinthar ni kuyapuliza yale maji yatoke, na hili wengi katika watu hawalifanyi, waogopa. Vuta, utazoea, itakusafisha ile pua yako na maradhi mengi sana yatakuondokea. Kuna watu haweshi mafua, na ukimwangalia katika kutawadha haifanyi hii sunna. Wavuta na utoe kwa nguvu kwa pumzi. Ndio maana ya al-istinshaq wal-istinthar. Na hili lafanywa mara moja, bimaana wachukua maji watia mdomoni na yaliyobakia watia wapi? Puani. Si mwanzo wasukutua kisha ndo watia maji puani mara tatu tatu, la la la, mdomo pamoja na pua enda pamoja. Tumeelewana? Qala thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu. Alhamdulillah. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wayadaihi, na mikono yake, ila almirfaqaini thalathan, mpaka kwenye visukusuku mara tatu. Na visukusuku vyaingia ndani, bimaana utapita juu yake kama utakavyoeleza hapo. Thumma masaha ra'sahu, kisha akafuta kichwa chake, yani kutoka mbele kwenda nyuma na nyuma kurudi mbele. Thumma ghasala kulla rijlin thalathan, kisha akaosha kila mguu mara tatu. Thumma qala, kisha akasema Uthman radhiyallahu anhu, رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha mfano wa udhu wangu huu. Waqala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, Uthman anukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rak'a mbili za udhu, rak'atay alwudhu, la yuhaddithu fihima nafsahu, hajihadithii katika raka hizi mbili nafsi yake. Maana yake nini? Yani alkhushu' at-tam wa hudhur alqalbi fi as-salah, bimaana akaona khushu' iliyotimia na moyo wake ukahudhuria katika hii sala, bihaithu la yanshaghilu almusalli bi umuri ad-dunya, yule mwenye kuswali hajishughulishi na mambo ya kidunia, si huku yuwaswali huku apige hesabu ya maduka yake, kama kile kisa kilichotokea na yule bwana na Imam Saadi rahimahullah. Mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Saadi aeleza kuwa siku moja Sheikh Abdurrahman Saadi, mwalimu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, alisahau rakaa moja wakati wa swala dhuhuri ama alasiri, akaswalisha tatu. Lakini ile haiba aliyokuwa nayo Sheikh Saadi ikawa watu hata waogopa kumwambia, isije kawa mimi ndo nimekosea, wamheshimu sana. Lakini kuna mzee mmoja akamwambia Sheikh, naona kama tumeswali tatu sisi. Sheikh Saadi akauliza, kuna mtu mwingine ameona tumeswali tatu hapa ama ni yeye tu peke yake? Yani kuhakikisha. Ikawa watu wako kimya kwa ile heshima kubwa waliokuwa nao, kila mtu amenyamaza. Bwana mmoja yuko nyuma akasema, mimi niwasaidie, lakini mtansameh bwana, msicheki.
Amba hatuambie, asema shekhe umeswali rakaa tatu, wewe unjuaje? Asema kwa sababu mimi nina maduka manne, kila raka anapiga hesabu ya duka moja kila siku. Leo nafika ya tatu tutoa salamu, kuna moja sijapiga hesabu. Wallahi amwambia shekhe, mimi nina maduka manne, nafika la tatu, ile la nne bado sijapiga hesabu. Kwa hiyo wewe umekosa rakaa moja, ikabidi shekhe aongeze moja. Na kweli sasa kuna watu akili zao katika swala ziko kwenye dunia kila saa. Sasa hapa una mtihani, ili upate ajiri hii ni kuwa akili yako iwe iko pale, moyo wako uwe pale, usifikirie dunia, bali yakunu qalbuhu mutawajjihun ila Allah, iwe moyo wake waelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayefanya hivyo ajiri yake nini? Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa na Allah yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Na bila shaka madhambi yanayokusudiwa hapa ni as-saghair, so madhambi makubwa la budda min madha? Min tauba. Qala shaykh wa ghaslu al-a'dha'i thalathan huwa al-wudhu'u al-kamil, kuosha viungo mara tatu tatu ndio wudhu uliokamilika. Wala yajuzu ziyadatu ala dhalika, wala haifai mtu kuongeza zaidi ya mara tatu. Kwa mfano mtu amesahau, nimeosha mara tatu au mara nne, atafanyaje? Ha? Atabakia kuwa ni tatu, sawa. Tayib, nimeosha mara mbili au mara tatu, atafanyaje? Ha? Haongezi moja, atabakia hivyo, kwa sababu mbili yatosheleza, kama vile tatu yatosheleza. Kwa kuchelea asije akaongeza zaidi ya tatu. Sisi tumeelewana? Kwa sababu hata mara mbili yatosheleza, kwa hakuna haja ya kujitia katika maradhi ya wasiwasi. Mbili ama tatu hii, hii si swala hii. Kwa sababu kuosha mara tatu ndio udhu uliokamilika. Wala yajuzu ziyadatu ala dhalika, kwa kuogopea kuwasije akaongeza, basi atosheleke na ile mara mbili kuliko kujitia wasiwasi. Waqad jaa alwudhu marratayn marratayn wa marratan marra, sababu wudhu pia imekuja kutawadha mara mbili mbili na imekuja kutawadha mara moja moja. Bimaana aweza Muislamu kuosha kila kiungo cha udhu mara moja moja, aweza kuosha mara mbili mbili, aweza kuosha mara tatu tatu, aweza kuosha nyingine mara moja, nyingine mara mbili, nyingine mara tatu. Yote imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. والوضوء الواجب مرة واحدة مستوعبة جميع أعضاء الوضوء. Na wudhu ambao ni wajib angalau uoshe mara moja moja, iwe kule kuosha kwako kumeenea katika kile kiungo mara moja yatosheleza, ingawa ukamilifu zaidi ni mara ngapi? Mara tatu. Qala wa furudhu alwudu sita, na faradhi za wudhu ni sita. Al-awwalu ghaslu alwajhi, kuosha uso. Na uso nini? Qala wa hadduhu tulan min manabiti sha'ri ar-ra'si ila mastarsala min al-lihyati. Asema na wudhu haddi yake, mipaka yake ni wapi paka wapi? Qala wa hadduhu tulan, kwa urefu, min manabiti sha'ri ar-ra'si, kuanzia pale panapoanza kumea nini? Nywele za kichwa. Na adaqu min dhalika law qala min manabiti sha'ri ar-ra'si al-mu'tad, akaongeza neno al-mu'tad, iliyozoeleka. Kwa nini? Kwa sababu wengine nywele zao wana kihara, zaanza nusu huku, sasa itakuwa uso wake kupaka kwenye udanzi huku juu. Si mafahamu nazungumza nini? Tukisema min manabiti sha'ri ar-ra'si, kuanzia pale zinapoanza kumea nywele. Kuna wengine nywele zao zaanza huku nyuma, kwa sababu ana uhara, inaitwa kihara. Watu wa majengo waita udanzi, sijui kama ni Kiswahili safi hicho ama ni kitu gani, lakini mwaelewa kile kihara, hamei nywele hapa juu. Kwa hatuwezi kumwambia sasa wewe uso wako anza kwenye kisogo huku kwa sababu una nywele. Tutaangalia ile sehemu ya kawaida iliyozoeleka nywele zinapoanza kumea. Umeelewa vizuri? Na kuna wengine nywele zao za shuka mpaka kwenye bapa.
Bimaana nywele zake ziko mbele huku kabisa mpaka karibu na macho. Tutamwambia kwa uso wako wewe uanza kwenye nyusi? Ndio maana tutasema hapa kuna umuhimu kuweka neno almu'tad, iliyozoeleka. Wahadduhu tulan min manabiti sha'ri ar-ra's al-mu'tad ila mastarsala min al-lihya, kwa mpaka hapa mbele kuna kushuka ndevu hapa. Kwa hivyo hii ndiyo sehemu ya uso takana ioshe. Wa ardhan, na kwa upana, maduna al-udhunaini, pasi na masikio mawili, bimaana kuanzia hapa panapoanza sikio ndani yake huku uende mpaka upande wa pili kwenye masikio, chini ya masikio tu hapa ndio uso upana wake na urefu kama tulivyoeleza. Wal udhunani fil wudu'i min ar-ra'si fatumsahani, na masikio mawili katika kichwa, masikio mawili yahesabika ni katika kichwa, kwa hivyo yatafutwa pamoja na kichwa, hayaoshwi. Walaysata min alwajhi fatughsalani, si katika uso hata tuoshe. Wa takhlilu lihyati mustahabun, na kupitisha vidole ukiwa na maji ndani ya ndevu, na hii ni kwa wale wana ndevu nyingi, ni mustahab, sio wajib. Walwajibu fi ghasli alwajhi ghaslu ma bihi almuwajaha, kilichowajibu katika kuosha uso ni kile kinachoelekea mtu unapoelekeana naye, sehemu ya mbele hii. Kwa hivyo ikiwa mtu ana ndevu nyingi, haambiwi kuwa lazima atie maji huku ndani huku, itabidi utafute ile kama Arabian shower uanze kufinya hivi ili maji yaingie kwenye ndevu kama ndevu nyingi. Hiyo ni katika ni jambo ambalo linapendekezwa na usilifanyie ghuluu. Kwa utapitisha tu vidole, utatia maji kwenye vidole upitishe, mustahab. Ikiwa ataosha tu uso kwa mbele yatosheleza. Ama ikiwa zile ndevu ni hafifu, hapa itamwajibikia kufanya nini? Kuosha hii sehemu, kwa sababu maji yafika. Qala fala yadkhulu fi dhalika takhlilu al-lihya, katika uwajibu ni uso unaomwelekea mtu, kwa hivyo haiingii ndani yake takhlilu al-lihya, kupenyeza maji katika ndevu. Kwa hivyo ni mustahab, sio wajibu. Wayadkhulu fi ghasli alwajhi almadmadhatu walistinshaq, na yaingia katika kuosha uso kusukutua na kuvuta maji puani kama tulivyoeleza. Kama jaa dhalika mubayyanan fi hadithi Uthman radhiyallahu anhu wa ghairihi, kama ilivyokuja imebainishwa wazi katika hadithi ya Uthman na nyinginezo. Kwa hii ni sehemu ya kwanza, ghaslul wajhi, takuwa mmeeleweka. Athani ghaslu alyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye visukusuku viwili, waita visukusuku hivi, elbow. Wadhālika min atrafi al-asabi'i ila nihayati al-mirfaqaini, na hapa ieleweke vizuri, ni kuanzia kwenye ncha ya vidole mpaka kwenye kisukusuku. Asione mtu kuwa mwanzo lakini si mmeosha mikono miwili, vile viganja mmeviosha, kwa hivyo hakuna haja tena. La, hapa sasa ni wajibu. Kule ilikuwa ni mustahab kuosha mara tatu viganja viwili mwanzo, na akiamka kutoka katika usingizi wa usiku ni wajibu kuosha viganja vyake mara tatu. Lakini wakati anapoosha mkono ataosha tena kuanzia ncha ya vidole hapa kwenye vidole mpaka kwenye visukusuku, yote lazima aoshe, na apitishe maji katikati ya vidole, lazima aoshe mpaka kwenye ncha ya vidole, hata kama mwanzo aliosha. Walmirfaqani dakhilani fil ghusl, na visukusuku viwili vyaingia katika kile kinachooshwa. Kwa hivyo kumaanisha atapitisha yale maji kidogo juu yake ili viingie ndani. Kwa hivyo ataongeza kidogo juu yake ili vile visukusuku hakikishe kuwa vifanya nini, vimeosheka. Wala yakfi fi ghasli alkaffaini fi alwudu'i ghasluhuma qabla bad'i alwudu'i, na haitoshelezi katika kuosha viganja viwili katika kuosha mkono hapa kule kuwa umeosha mara ya kwanza kabla ya kuanza udhu, kwa sababu kabla ya kuanza udhu si uosha mikono mwanzo, mikono miwili. Ukiosha mikono, ukifika kwenye kuosha mkono mzima sasa, ukiosha vile viganja vyako mwanzo, kabla ya kutia viganja vyako ndani ya kile chombo cha maji, si mwanzo waosha, ile haihesabiki. Ukiosha mikono tena lazima uoshe. Tumeelewana? Muhimu sana ieleweke.
Lianna dhalika mustahabun illa inda alqiyam min an-nawm, kwa sababu kuosha viganja viwili pale mwanzo ni mustahab, sio wajibu, isipokuwa anapoamka kutoka usingizini, hasa usingizi wa usiku, fa innahu wajibun, pale ni wajib kuosha viganja viwili. Wa ghaslu alyadaini yakunu ba'da ghasli alwajhi, na kuosha mikono miwili ni baada ya kuosha uso. Fala yakfi ma kana qablahu, kwa hivyo haitoshelezi kile kilichooshwa kabla ya hapo. Sababu ukiosha uso si mwanzo utachukua maji kwa mikono. Ukichukua maji kwa mikono si pengine utakuwa umeosha, lakini haisabiki hiyo, itabidi uoshe tena mpaka kwenye ncha za vidole. Umeeleweka? Athalithu mashu rasi, kufuta kichwa. Wayakunu maratan wahida, na kufuta kichwa hata ukitawadha mara tatu tatu, mara mbili mbili, mara moja moja, ni mara moja peke yake. Kwa sababu gani? Almashu mabniyun ala takhfif, kwa sababu mash aslan imejengewa katika kukhafifishia mtu. Kwa kitu chochote ambacho ni mash ni mara moja peke yake. Kwa mfano almashu ala alkhuffaini, wafuta mara ngapi? Mara moja peke yake. Almashu ala kadha, kila kitu hicho mash mara moja. Tayammum wafanya mara ngapi? Mara moja peke yake mash, sababu imejengewa takhfif. Kinyume na Shafi'ia wamekwenda wao kuwa kichwa pia wafuta mara tatu, lakini sawa sawa la. Na dalili zote zilizokuja sahihuhu, Ibn Qayyim asema sahihuhu ghairu sarih wa sarihuhu ghairu sahih. Sahihuhu ghairu sarih, zile zilizothibiti hadithi haziko wazi, wa sarihuhu, na zile ambazo ziko wazi ghairu sahih, hazikuthibiti. Maneno mazuri Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. ويكون مرة واحدة يبدأ فيها من مقدم رأسه إلى مؤخره ثم يعود إلى المكان الذي بدأ منه. Kwa ataanza kuanzia mbele, afute kichwa kizima mpaka nyuma, kisha arudi tena mbele pale alipoanzia. Wamastarsala min sha'ri almar'ati fa innahu la yumsahu, na kile kilichozidi zile nywele za kushuka za mwanamke hazifutwi, yeye ashughulikie kichwa kule kwa ndani, sio nywele zake. Kwa mfano mwanamke amesonga na nywele zake za shuka kwa nyuma, haambiwi kuwa kile kikia cha nywele akifuatilize mpaka mwisho. Ni kichwa kinachoangaliwa, afuta juu ya kichwa. Bali yuktafa bilmashi ila muakhari ar-ra'si wa yumsahu ma'a ar-ra'si al-udhunani, kwa atatosheleka tu mwanamke kufuta mpaka mwisho wa kichwa chake. Na akasema hapa, na pamoja na kichwa hufutwa masikio mawili. Kwa hiyo atafuta nyuma, mbele, kisha afute na masikio yake mawili. Sawa. Arabi'u ghaslu ar-rijlaini ila al-ka'baini, kuosha miguu miwili mpaka kwenye majicho mawili ya mguu. Walka'bani dakhilani fil ghusli, na majicho mawili ya mguu yaingia ndani ya kile kinachooshwa, bimaana utapita juu yake ili kiingie ndani. Mfahamu? Kama vile tulivyozungumza katika kisukusuku. وليس المراد بالكعبين العظمين الناتئين في ظهر القدم كما يزعمه بعض فرق الضلال وهم الرافضة فيمسحون إليهما. نوالا hapa الكعبين sio ule mfupa unaokuwa juu ya mguu. Wakati wa vijana wacheza mpira huwa wapigana pale mahali, si ndio? Kuna mfupa pale juu ya mguu. Tayeb, ukiangalia mguu huu hapa, hii hapa mfupa ya juu hii hapa, ukiweka chini wainjitokeza mfupa. Mashia wasema mfupa huu ambao uko juu hapa kwenye vidole hapa, hii ndio al-Ka'baini, kwa sababu asli ya mashia si Waarabu, ni Wafursi. Kwa hawajui Kiarabu, hawajui maana al-Ka'baini ni nini. Al-Ka'baini ni majicho haya mawili ya mguu haya majicho mawili yaitwa al-Ka'baini kwa lugha ya Kiarabu. Wao wasema huu mfupa hapa huu ndio al-Ka'b, na ile upande wa pili Ka'b, Ka'baini. Umeelewa? Na hii ni kwa sababu maskini wao si Waarabu asli yao, sababu hawaelewi lugha ya Kiarabu. Na hii ni kweli.
Sababu Rafidha ni Furs, hawajui lugha ya Kiarabu. Waarabu ndio wajua ka'bain maana yake ni macho mawili ya mguu. Umeelewa? Narudi hapa. Shekhe azungumzia hii. Sasa mashia wao wafuta juu pale, hawaoshi mguu, wafuta kwenye huo mfupa hapo juu. Na huwezi kumwona mshia yuwaosha mguu wake, haoshi, huwa yuwafuta pale. Nasema ka'bain ni hizi. Ufahamu? Naam. Qala sheikhuna, nirudi tena hapo. الرابع غسل الرجلين إلى الكعبين والكعبان داخلان في الغسل. Kwa hiyo majicho mawili yaingia katika kinachooshwa. Wa fi kulli rijlin ka'bani, na katika kila mguu kuna majicho mawili. Walaysa almuradu bilka'bayn al'azmayn an-nati'ayn fi dhahri alqadami, si ule mfupa ambao umejitokeza juu ya nini? Juu ya nyayo ya mtu pale, juu yake pale kwenye vidole pale panaposhikana vidole pale kwenye mguu. Kama yazumuhu baadhi firaq ad-dalal, kama wanavyodai baadhi ya makundi ya upotofa kusudi ya mashia. Fayamsahuna ilayhim, utaona mashia wafuta juu ya mguu, hawaoshi. Fa inna fardha ar-rijlaini al-ghusl wa laysa al-mash, faradhi katika miguu miwili ni kuosha, si kufuta. وقد دلت قراءة وأرجلكم إلى الكعبين بفتح اللام، وأرجلكم إلى الكعبين، hii ni dalili ya kuwa miguu yaoshwa. Wa sunnatu rasuli sallallahu alayhi wasallam allati bayyanat sifata alwudu'i ala dhalika, na kadhalika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukifuatiliza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya, alikuwa akiosha mpaka kwenye majicho mawili. Wa amma qira'atu al-kasr fi wa arjulikum, kuna qiraa soma wa arjulikum, angalia imeanza faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum. Ilivyokuja mash ilikuja na jar biruusikum, sawa, lakini ghasl imekuja na nasb na fatha. Sasa katika qiraa wa arjulakum maana yake itaingia katika atfi ya ghasl, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, itakuwa wa arjulakum pia ni katika kinachooshwa, hiyo iko wazi. Taib, kuna qiraa nyingine ya kasra wa arjulikum, bimaana itakuwa hii ni ma'tufun ala madha? Ala almamsuh, wamsahu biruusikum wa arjulikum, mfano itakuja wa arjulikum itamaanisha kuwa yafutwa pia miguu. Wengine katika wanaoviona wakasema ikisomeka hivyo itamaanisha almashu ala alkhuffain, lakini shekhe hapa akatafsiri na tafsiri nyingine pia wanaoviona akasema fahiya mahmulatun ala alghasli alkhafifi, yabebewa kwa maana ya kuwa maana yake ni osheni, lakini kwa kukhafifisha, jam'an baina alqira'atayn, ili kukusanya baina qiraa hizi mbili. Qala wal-i'timadu 'alayha wa tarku ghasli ar-rijlayn alladhi dallat alayhi qira'atu an-nasb, na mtu kutegemea hii qiraa ya kasra wa arjulikum, kisha akawacha kuosha miguu yake kama ilivyokuja katika qiraa ile ya nasb. Wadallat alayhi sunnatu, na dalili ya sunna pia onyesha wazi kuosha. Anayefanya hivyo huwa min ittiba'i almutashabihi wa tarki almuhkam, ni kufuata shubuhat na kuacha zile ambazo ziko wazi. Kwa sababu ikiwa tumezozana sisi, maana yake nini? Kufuta ama kuosha? Si tumwangalie Mtume salama afanya nini? Ameosha, basi na sisi tuoshe, ishaondoa mzozo. ويكفي في معرفة ضلال من ضل عن الحق في مسألة غسل الرجلين والاكتفاء بمسح ظهورهما, na yatosheleza katika kujua upotofu wa wale waliopotea katika haki katika masala ya kuosha kwenye miguu miwili, wakatosheka na kufuta pale juu peke yake. Annahum haramu anfusahum siyama at-tahjil allati qala sawa ni sima, wallahu a'lam, siyama lakini sima yani alama. أنهم حرموا أنفسهم سيم التحجيل التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Sababu ummati Muhammad watafufuliwa kesho akhira wakiwa wang'aa katika zile sehemu walizokuwa wakiosha katika udhu wao. Sasa huyu yajinyimia nafsi yake, yajikosesha nafsi yake hii neema. قال أخرجه البخاري ومسلم عن أبي هريرة وأنهم عرضوا أنفسهم للوعيد. Na pia anayefanya hivyo amejiwekea nafsi yake, amejianika nafsi yake katika makamio. Alladhi jaa fi qawli sallallahu alayhi wasallam wailul lil'aqabi minan nar.
Ole wake. Visigino vya wale wasiofikisha maji katika visigino vyao kutokana na moto. Sasa ikiwa kisigino peke yake usipofikisha maji umewekewa makamio ya moto, vipi usipoosha sehemu kubwa ya mguu? Allahu musta'an. Alkhamis at-tartib. Katika faradhi za wudhu at-tartib. At-tartib al-muaqaba baina a'dha'i al-wudhu, bimaana baada ya kiungo hiki ni kiungo hiki, hufai kutanguliza hiki juu ya kingine. Huwezi kuosha miguu kisha ndio ukaosha uso, au ukaosha mikono kisha ndio ukaosha uso. Lazima ufuate utaratibu. Fayajibu ghaslu a'dha'i alwudu ala at-tartib alladhi jaa fi al-aya. Kwa hivyo ni wajibu kuosha viungo vya wudhu kwa utaratibu uliokuja katika aya. Wajaa fi fi'lihi sallallahu alayhi wasallam fi wudu'ihi, na utaratibu uliokuja katika kitendo cha Mtume sallam katika kutawadha kwake. Fala yajuzu an yuqaddima ghasla al-yadayn ala ghasli al-wajhi, haifai kutanguliza kuosha mikono miwili kabla ya kuosha uso. Wala masha ar-ra'si ala ghasli al-yadayn, wala pia kufuta kichwa kabla ya kuosha mikono. Wa hakadha. Amma law ghasala al-yada al-yusra qabla al-yumna au ar-rijla al-yusra qabla al-yumna fa inna al-wudu'a sahihun ijma'an. Ama katika upande wa kulia na kushoto, sote tuanza na kulia, lakini lau kama angeanza na kushoto kisha kulia, asema udhu wake ni sahihi biijma'i ulama, udhu wake ni sahihi. Wa huwa khilafu al-aula, lakini kinyume na aula, akosa ajri ya kuanza na kulia. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, qala an-Nawawi: قاعدة الشرع المستمرة استحباب البداءة باليمين في كل ما كان من باب التكريم والتزيين. Ni qaida ya kisheria inayoendelea kuyapendekezwa kuanza na upande wa kulia katika kila ambacho ni katika mlango wa kukirimu na mapambo. Kwa mfano kuvaa viatu waanza na kulia, sawa. Kuvaa nguo waanza kuingiza mkono upande wa kulia. Kuingia msikitini kwa sababu ni pale patukufu waanza na mguu wa kulia. Wama kana bididdihi ma ustuhibba fihi tayasur, na kinyume chake yapendekezwa kutanguliza kushoto. Kuingia chooni si mahali patukufu, waanza na kushoto. Kujisafisha zile sehemu zenye udhia watumia mkono gani? Kushoto. Wa hakadha. Taib, kuvaa saa, kuvaa saa. Kuna baadhi ya watu wana tashaddud, mtu akivaa saa upande wa kushoto kama hivi, mimi nimevaa upande wa kushoto, angalia bwana, sunna gani ile? Ruwaidan ruwaidan, taratibu baba. Kinachozungumziwa hapa ni kile ambacho chavaliwa kulia na kushoto. Saa ni moja, uvai mbili, kuweza kuivaa kulia, weza kuvaa kushoto. Saa si kama t-shirt, wavaa kulia kisha wavaa kushoto, ni moja tu. Kwa hii haingii katika hukumu hii, umeelewa? Haiko, haisabii kabisa. Ni kama pete pia. Mtume sallam alikuwa pete yake kivaa wakati mwingine kulia, wakati mwingine upande wa kushoto. Kwa sababu pete ni moja, si ati pete wavaa mikono miwili hivi, ni kitu kimoja tu. Sio mwanaelewa nazungumza nini? Kwa haingii saa katika hiyo hukumu. Usianze kuwatia watu kwenye unafiki na wengine ona wafuata makafiri bwana. Mimi nikiivaa saa upande wa kulia naandika sana, yanitatiza kuandika, mara karatasi yashika kwenye saa, mara umetoka kutawadha, ukiandika hivi ile saa ya dondosha maji kwenye karatasi iharibu. Sivae kwa kushoto, ikae tu huko, sikusumbue, haina shida yote. Vaa kulia, vaa kushoto, haina shida yote. Kwa usimwangalie mtu anayevaa saa upande wa kulia wa kushoto useme ona hii ni tashabbuh bil kuffar. Hii ni jahal minnak anta, ni wewe umekuwa hujui, lakini waingilia jambo kusema. Ila ikiwa mtu atavaa saa mbili, basi tutamwambia mwanzo aanze kuvaa saa ya kulia kisha ndio kushoto. Umeelewa? Kuna watu wavaa saa mbili. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, min shiddati ittiba'ihi lis-sunnah, alikuwa akivaa saa mbili ili atangulize moja kulia kisha ndio kushoto. Umeelewa? Haanaenda katafute saa mbili uvae. Mimi nakwambia tu, Sheikh Al-Albani alikuwa akivaa saa mbili ili apate kutanguliza kulia kisha kushoto, rahimahullah.
Tayib, turudi hapa. Qala wa ajma'a al-ulama ala anna taqdim al-yamin fi al-wudu'i sunna, kwa ijma' ya wanawavyoni kutanguliza upande wa kulia katika wudhu ni sunna, sio wajibu. Man khalafaha fatahu al-fadlu wa tamma wudu'uhu, kwa anayewacha atakosa fadla, lakini wudhu wake utakuwa umetimia. ثم نقل عن ابن قدامة في المغني، ابن حجر كنكوب ابن قدامة katika المغني أنه قال لا نعلم في عدم الوجوب خلافا. Kwa hiyo hakuna khilaf baina ulama kuwa sio wajib kuanza na upande wa kulia mkono kisha kushoto. Kwa anayekwenda kusudia akaanza na kushoto kisha kulia, amejikosesha mwenyewe fadhila ya kuanza na kulia, lakini udhu wake utakuwa ni sahihi. قال وقد استدل الشيخ رحمه الله تعالى للترتيب بحديث ابدأوا بما بدأ الله به. قال ذلك صلى الله عليه وسلم عندما بدأ بالصفا في سعي. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa yuanza kufanya sa'i baina Safa wal Marwa alisema abda'u bima bada Allah bihi, alisema wakati ule. والحديث بلفظ الأمر جاء في سنن النسائي، إن كان هذا اللفظ شاذ والله أعلم، وهو في صحيح مسلم، لكن يكو katika صحيح مسلم أبدأ بما بدأ الله به من باب الإخبار بلفظ الخبر، يعني أجيليزا أبدأ بما بدأ الله به، هي ndio iliyothibiti. وهو من حديث جابر الطويل في صفة حجه صلى الله عليه وسلم. وفيه فلما دنا من الصفا قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله. Alipokaribia Mtume sana wa Safa akasema inna الصفا والمروة من شعائر الله. أبدأ بما بدأ الله به، kisha akasema maneno أبدأ بما بدأ الله به من باب الإخبار. أبدأ mimi naanza, hakusema ibda'u anzeni kama amri, amesema أبدأ. طيب فبدأ بالصفا فرقي عليه حتى رأى البيت، akaanza na Safa akapanda juu mpaka akaiona al-Kaaba. وانظر الإرواء أو إرواء الغليل. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم أبدأ بما بدأ الله به أن الله لما ذكر الصفا والمروة قدم الصفا على المروة. Allah katika Quran alipotaja Safa wal Marwa amesema ni inna as-safa, akatanguliza Safa na yeye pia akatanguliza. Fama bada Allah bihi dhikran bada bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisa'i fi'lan, kile alichoanza Allah kukitaja ndicho Mtume sallam alichoanza nacho katika sa'i kwa vitendo. Kwa kadhalika katika udhu Allah ameanza kutaja nini? Faghsilu wujuhakum. Kwa sisi tutaanza pale. Tumeelewana? Asadisu almuwala. Nini maana almuwala? قال وهو أن يوالي بين الأعضاء في الغسل فلا يغسل بعضها ثم ينشغل عن الاستمرار في الوضوء. Afuatanishe katika kuosha vile viungo, asioshe baadhi ya viungo kisha ashughulishwe na mambo mengine kutoka maana kuendelea na udhu wake kisha akarudi. Kwa mfano, ausha uso kisha aenda apiga gumzo kule, baada ya dakika kama 5 yarudi tena yuendelea kutawadha. Ni afuatanishe. Na hii yarudi katika nini? Al-urf. Hakuna muda maalum uliowekwa kisheria, lakini ikiwa wewe waona ule muda uliopita ni mrefu, anza tena udhu wako. Kwa hiyo ameosha uso kisha mlango ukagotwa, akaenda kufungua mlango akarudi kuendelea kutawadha, aanza mwanzo amaendelea? Tusema aendelea kwa sababu kipindi si kirefu. Tumeelewana? Lakini ameosha uso kisha akasikia fujo nje, akaenda akakuta watu wawili wapigana, akaanza kuamua vile vita nini, basi aishe bwana, hawa patanisheni bwana nini. Akimaliza arudi atakutawadha, atakuwa muda mfupi huo, muda mrefu. Kwa hapo itabidi aanze tena wudhu, itakuwa kupatikana muwala, kule kufuatanisha katika kuosha vile viungo vya wudhu. Qala illa idha kana al-inshighalu li'aridin yasirin ka fathi babin qaribin fa innahu la yu'athiru, isipokuwa kishughulishwa na jambo jepesi kama kufungua mlango, kumegotwa na mfano wake, hii haiathiri. Qala wayadullu liwujubi almuwalati hadithu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, dalili ya almuwalat kuwa ni wajib katika wudhu ni hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anna rajulan tawadda fataraka mawdi'a dhufurin ala qadamihi faabsarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, bwana mmoja alitawadha akawacha sehemu kama mfano wa ukucha, bimaana sehemu ndogo haikufika maji. Mtume sallallahu alayhi akamuona, faqala, akamwambia irji' fa ahsin wudu'aka, rejea nenda katawadhi sawa sawa.
Na mara nyingi yaonekana hata baada ya kukauka utaona kuna kama alama hivi pale mahali hapakuguswa na maji. Nenda katawadhe tena, katawadhe vizuri. Faraja thumma salla, akarejea katawadha kisha kaswali tena. Akhrajahu al-Imam Muslim. Wa hadithu rajul min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na bwana mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakutajwa jina. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana mmoja yusali, wa fi dhahri qadamihi lum'atun qadra ad-dirhami lam yusibha al-ma, na katika mguu wake pale chini kwenye nyayo yake kuna sehemu ndogo hivi kama kiasi cha dirham hakikupatwa na maji. Faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yu'ida al-wudu'a was-sala, Mtume sallam akamwambia rejelea wudhu na rejelea tena upya swala. Akhrajahu Abu Daud wanzur Irwa al-Ghalil. Wa wajhu al-istidlal min hadhain al-hadithain, wajhu al-istidlal katika hadithi hizi mbili, kwa nini amechukua hizi hadithi mbili kwa dalili على وجوب الموالاة؟ قال ووجه الاستدلال من هذين الحديثين على وجوب الموالاة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر من أبصر على قدمه شيئا لم يصبه الماء بغسل ذلك الذي لم يصبه الماء، بل أمره بإعادة الوضوء. وجه الاستدلال kwa Mtume صلى الله عليه وسلم hakuamrisha wale alioona sehemu haikupata maji kwenda kuosha sehemu ile peke yake, bali aliwaamrisha waregelee tena upya wudhu. ولو كانت الموالاة غير واجبة كفاه أن يغسل الموضع الذي لم يصبه الماء. Kama muwalat sio wajib, ilikuwa tosheleza au ile sehemu peke yake ambayo ikupatwa maji, lakini akamwambia atawadhe tena upya, kuonyesha kuwa almuwala ni wajib. Tumeelewa maana almuwala, yani asishughulishwe na kiungo kimoja kwenda katika kingine na jambo jingine kwa urefu hivi muda ukachukuliwa, kisha ndio akaendelea kutawadha. La, itabidi aanze tena udhu wake upya. Tumeelewana mpaka hapo? Samahani nimekwenda mbio kwa sababu sehemu ni ndefu hiyo, na nilikuwa sitaki kusimama katikati, kwa nimenuia kuwa tuimalize inshallah. Walillahi alhamdu wal minna, bifadlillah tumeweza kuimaliza. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.